Ukiona unatafuta hela zipatikane, ujue uchumi wako uko mateka.
Mateka.
Ukiona labda pengine kuna roho ya ulevi na kusumbua, ujue ya kwamba maisha yako yako mateka.
Yako mateka.
Mateka.
Basi ni lazima kwamba Jumapili hii ni Jumapili ya kurudisha kila kilichotekwa na shetani.
Rudisha shetani.
Amina.
Na Biblia inasema asemaye rudisha.
Rudisha.
Nasema hivi, tutasema rudisha, rudisha
Rudisha.
Haleluya.
kazi, rudisha biashara, rudisha ndoa,
Rudisha. Ndio.
Ndio.
rudisha afya, rudisha mtaji, rudisha kila kitu.
Ndio.
Yes.
Kama umewahi kupoteza kitu, ujue kiko mateka.
Haleluya.
Mateka, yes.
Na shetani.
Yeremia 30:17 anasema, maana nitarudisha,
Ndio. Ndio.
Tarudisha.
Disha.
nitarudisha afya yako,
Amen.
Rudisha.
nitarudisha. Yani kama afya ilitekwa,
Ndio.
Ndio.
Bwana atarudisha.
Atarudisha.
Haleluya.
Kuanzia kesho kwenye maombi ya kurudisha.
Ndio.
Yani kesho ni kusema
Haleluya.
Ndio.
rudisha.
Sha.
Yani kesho ni nini? Ni siku ya kurudisha.
Rudisha. Disha.
Na Jumapili ni siku ya
Yes.
Rudisha.
kurudisha.
Haleluya.
Wengine walikopesha watu hawawalipi madeni yao.
Ndio.
Nawaambia hivi kwamba kesho Jumamosi na Jumapili ni wiki la kurudishiwa.
Yes.
Ni siku mbili za kurudishiwa
Kurudishiwa.
Haleluya.
chochote kilicho mateka.
Yes.
Anasema nitakurudishia afya yako, nitakuponya jeraha zako.
Yes. Zako.
Maanake anasema kuna kazi za watu zitarejea,
Ndio.
Yes.
kuna ndoa za watu zitarejea, kuna biashara za watu zitarejea, mikataba ambayo haiishi ile ambayo haiishi.
Zitarejea. Zitarejea. Yes. Aishi.
Maanake wewe ulikuwa nani, mtaji wako ulikuwa mateka. Maana kila siku wewe unalipa tu, unalipa riba tu.
Yes. Yes.
Nasema utarejeshewa,
Rejesha.
Amina, amina.
utarejeshewa.
Rejeshewa.
Anasema nitakurejeshea afya, nitakurejeshea kazi,
Yes.
Ndio.
Yes.
nitakurejeshea ndoa, nitakurejeshea kila ulichopoteza
Ndio.
Yes.
ambacho kimekuwa mateka kwenye ufalme wa shetani, lazima kirejeshwe.
Ndio. Hakika.